Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa majina naitwa Biba Isaka Kachingwe, natokea Tandale, tawi la Kidali asilia, Tandale kwa Mtogole. Kwa mimi nimefurahi tena sana tu mama kutusapoti, kutupa nguvu, yani kutupa na imani. Na nina imani tena kwa maana kesho tunapita.
Kwa jina naitwa Hassan Juma Nasoro, mshabiki mkubwa wa Simba Sports Club tawi la Minazini hapa. Majirani zetu hawa, tuko pamoja. Ila nashukuru sana mama anavyosapoti michezo. Ila anavyoomba hii michezo, yani support hii iendelee, sio kwenye michezo tu ya mpira, hata kwenye ngumi, maana si wengine mashabiki wa ngumi. Aitie naye mkono wake kwenye ngumi ili na sisi michezo iende mbele, isonge. Yaani nawapa support kwanza Yanga kwa kufika fainali, na imani watatuletea kombe. Na kombe sio kwa ajili ya Yanga tu peke yao, kwa ajili ya watu wote. Ndio. Unaona hadi Simba, yaani kwamba anapopata nani matokeo Yanga inatangaza Tanzania, haitangazi Yanga.
Wa Monte kutoka tawi la Mwananyamala hospitali ni Yanga lia lia. Tupo hapa kwa ajili ya kusherehesha mechi yetu ya kesho. Tunamshukuru mama. Mama kaupiga mwingi. Mama kaupiga mwingi. Yanga unstoppable. Mama Samia unstoppable. Mama tunashukuru sana. Tunaomba tukichukua kombe ile ndege iwe yetu. Yaani usitupe tu ndege kwa ajili ya safari. Mama, hii ndege tukirudi kule tukichukua kombe ndege iwe yetu. Mama tugee ndege. Mama mpiga mwingi, jambo zuri. Yanga Afrika mbele kwa mbele. Mama mpiga mwingi.
Mimi naitwa Yusufu. Namshukuru sana mama kwa support yake anayoitoa kubwa kwa kuangalia hizi mechi za ligi kubwa. Ukiangalia mama yetu sasa hivi anatusupport sana. Yanga sasa hivi tumepanda kwa juu sana. Sasa hivi tuna kwa kiwango kikubwa Yanga sasa hivi wanaonyesha kwa timu ya kesho sasa tunakwenda kuwaumiza wale jamaa hawatoki kwa kesho. Kwa mechi hiyo tunayoiona tumemaliza.
Aisha mwana Yanga, nafurahi sana Mama Samia kwa kusapoti Yanga yetu na masoka yote pia Tanzania hii tunamshukuru sana. Mama kaupiga mwingi tena sana.
sana
Mama endelea kuupiga mwingi Tupo kwa ajili yako.
sana.
Yanga oye! Piga kelele kwa Yanga yake.
Mimi Sale Jabiri Kamando anaongea. Kesho itakuwa fundisho na onyo. Watatuheshimu wa Tanzania. Tunawapiga nje ndani. Da Yanga Afrika. Tuna uhakika wa kushinda nje na ndani. Finali tunamaliza show Mama Samia. Big up. Sale Jabiri Kamando show show.
Anaitwa Dennis hapa Suzuki.com, maarufu hapa Suzuki.com. Mimi kiukweli bwana, sio mwanangu mimi mtu wa Simba, lakini naisupport Yanga kwa sababu siku zote Waswahili wanasema kizuri kipe sifa yake ili chenye kijue kwamba kimefanya vizuri. Sawa. Kiukweli kwa msimu huu Yanga iko vizuri na imefanya vizuri, na kiukweli kama mashabiki wa Simba tunaisupport, tunaipa nguvu ifanye endelee kufanya vizuri. Na jambo la muhimu sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, amefanya kitu kizuri sana. Kutokana na swala ambalo ameliweka la kila goli kutoa ahadi zake ya kuisupport timu, na mpaka hivi sasa Yanga inafanya vizuri na endelea kuchukua ubingwa, na naamini kombe litabaki Tanzania. Na Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa ndo rais wa kwanza kushuhudia ubingwa wa shirikisho unakuja Tanzania. Na jambo jema tunaona kwamba mama amekuja na nyota yake special, kwa sababu marais wote wamepita, lakini Rais Samia Suluhu Hassan ndo rais wa kwanza wa kurudisha kombe Tanzania au kufikisha timu nusu fainali, iwe shirikisho au kwa ligi. Naamini Yanga kama ingekuwa katika upande wa ligi ile ambayo wenzetu wa sisi ambao klabu bingwa tumeshindwa, kama ingefika Yanga huenda ingefanya vizuri hapa ilipofikia ingefika Yanga. Lakini hata kwa hapo sio pabaya sana. Namwambia Mama Samia Suluhu Hassan hongera sana na ameupiga mwingi kwa kishindo. Yanga oye!
Mama, tunakupa maua yako
ya mengi mengi sana.
Mzee wa tawi la Umoja Tandale.
Mimi nampongeza sana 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 mwanangu, nampongeza sana, na mimi namhakikishia, kama mimi namhakikishia asiwe na wasiwasi, ushindi upo na kombe tutachukua. Siangaliagi mpira, unakuwaga na pressure, lakini huu sina pressure kwa sababu najua mwenyewe nilichokifanya nini.
Hamidu Mkapa, mwanachama wa tawi la Tandale Umoja Mtogole, hususan kuhusu swala la mechi la kesho. Kesho kama sisi wanachama na kwa kutokana na uongozi wetu jinsi ulivyojipanga, tunategemea kwamba kesho sisi tutatoka na ushindi. Tutaibuka na ushindi sio kwa sababu ya mdomoni tu, hapana. Tunazungumza tukiwa na maanisha kwamba kutokana na maandalizi yaliyofanywa kuanzia mashindano haya yameanza mpaka hapa tulipofikia hapa, bado tunakuwa na imani kwamba kesho tunaibuka, na sio kuibuka kesho, tuna imani wa kuchukua kombe lenyewe, kwa sababu timu yetu mzuri, tuna uongozi mzuri. Unaona bwana, muunganiko wa wanachama, viongozi pamoja na wachezaji ndio unaotusababisha sisi tuwe na kiburi ya kujivunia kwamba mwaka huu kombe la Afrika shirikisho tutalichukua. Alafu ikichagizwa na hamasa za mama yetu Mama Samia Suluhu, kwa kweli hatuna la kuzungumza zaidi, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunampa kongole rais wetu. Ameonyesha jinsi gani anajali timu za Tanzania, sio kwa Yanga tu, alionyesha kuanzia Simba. Bahati mbaya wenzetu hawakufika mbali, sisi tunafika mbali mpaka hapa, bado anaonyesha jitihada. Sisi tunamshukuru sana mpaka hapa, hususan kwa kutupatia usafiri wa ndege kutoka Tanzania kwenda Algeria. Unajua usafiri ni kitu ambacho kinasumbua sana. Gharama kutoka hapa kwenda Nigeria ni gharama kubwa sana, mzunguko wake ni mkubwa sana, tofauti na kwamba sisi hapa siku tutakayoondoka, kama tutaamua kuondoka Ijumaa, uongozi watasema tuondoke Ijumaa ngapi? Tukiondoka moja kwa moja unafika moja kwa moja Algiers. Tunacheza mechi yetu bila matatizo ya aina yoyote, na tuna uhakika kwa kutokana na hamasa alizozifanya Mama Dr. Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, tunarudi na kombe. Tunarudi na kombe kwa imani kubwa sana, kwa kutokana na mama mwenyewe ana bahati. Yaani unajua kuna marais wanaweza kafika wakawa na bahati zake. Mama ana bahati yake yani. Pamoja na kuupiga mwingi, lakini bahati nayo anayo.
Majina anaitwa Saif Salum Kayombo, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Kidali hapa Tandale Mtogole. Kwa kifupi tu ningezungumzia kwenye mechi ya kesho. Sisi kama mashabiki wana Yanga, maana mechi ya kesho ni muhimu, ni mechi ambayo sio kwa wanayanga pekee isipokuwa kwa taifa zima. Sisi kama mashabiki tumejiandaa vizuri kuelekea mechi yetu ya kesho. Tuna morali na tuna imani na timu yetu na uongozi na serikali kwa ujumla. Tuna imani kabisa kesho timu yetu itatupa kile ambacho itatumwagilia moyo watoto wa sasa hivi tunasema. Tuna hakika kabisa mashabiki tutaenda kufurahi, na sisi tunaahidi kesho kwenda kukausha makoo, kwa maana labda kwamba tutashangilia kadri tunavyoweza ili kutia nguvu katika timu yetu. Kwa hakika timu yetu kesho tutaenda kupata ushindi mzuri tu. Nikizungumzia kuhusu swala la mama kusapoti michezo, labda kwa nafasi hii kipekee na kipekee tena, nadhani katika mara zote ambazo kwenye taifa letu safari tumepata rais mpenda michezo na anayejitoa kwenye michezo haswa Mama Samia, Mungu amweke, ni mpenda michezo na msapoti michezo. Kwa maana mpenda michezo sio kwa maana ya kwenda tu uwanjani kuangalia timu inacheza, ila hata kufanya ile tunaita financial support kwa vilabu vyetu, kufanya hamasa, kuahidi zile pesa za bonus kwa wachezaji na timu. Hii kitu kusema ukweli, kwa mara ya kwanza nadhani imekuwa hata chachu kwetu sisi wanayanga kufika hapa tulipo. Hatuwezi kuisifia Yanga, hatuwezi kujisifu wanayanga kufika fainali bila kutaja mchango wa mama na serikali yetu kwa ujumla. Kusema ukweli, kipekee kabisa mama ametusapoti, serikali imetusapoti mpaka tumefika hapa tulipo.
Maisha yanavyozidi kwenda Ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.